Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Ni mechi ya pili ya marudiano kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya JKU kutokea Zanzibar. Hii ni vita ya Watanzania. Watanzania wanapambana katika viwanja vya Azam Complex Chamanzi. Ni baada ya mechi ya kwanza Singida kuichapa JKU goli 4 na goli 4-1. Sasa ni mzunguko wa pili kwa Azam Complex Chamanzi, ndipo Singida dhidi ya JKU wakirudiana. Vikosi vimeshafika uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi ya awali, kupasha misuli joto ili kuweza kukabili kandanda ndani ya viwanja hivyo vya Azam Complex Chamanzi. Kikosi cha Singida kikiwa kimejiimarisha vizuri, kikiwa na wachezaji wake wale wale wenye majina makubwa na uwezo mkubwa kusakata kabumbu, huku JKU na yenyewe ikiwa imepanga kikosi chake bora zaidi ili kuweza kupindua meza katika upande wa Singida Big Stars, Singida Fountain Gate. Lakini kikosi cha Singida kinacho tarajia kuanza kinaanza kabisa na golikipa Kakolanya. Yeye ndiyo atakayeanza kulinda mlango, huku Joash Onyango naye akiwepo, kuna Gadiel, lakini Karno na Wadada hawakosekani. Lakini kikosi chetu ni kile kile 4-4-2, huku Gian Andambwile, Khalidi na Abuya wakiwa katikati hapo wakiwa wametimiza 4-4. Lakini mbele kabisa kuna Ulimwengu na Tchekei. Hao ndio wafungaji waliopo mbele kabisa ambao tunatarajia wanaweza wakatikisa nyavu katika goli la JKU kwa siku ya leo. Kikosi cha Singida kimeshafika uwanjani kikiongozwa na kocha wake Prujin ambaye anatarajia kufanya makubwa siku ya leo na kusonga mbele zaidi. Lakini huku wachezaji kama vile Waziri, Mbegu, Kazadi, Gomez, Chuku, Kijili, Kagoma, Kyombo na Ibrahim wenyewe wakiwa wameanzia benchi wakisubiri mabadiliko ya kocha Prujin ambaye anaweza kayafanya hapo baadaye. Kikosi cha Singida kimejiimarisha vizuri, tuone kama kinaweza kusonga mbele au ndio kitatia aibu kwa kupigwa na JKU kwa kupindua meza. Uwanja ni ule ule Azam Complex Chamanzi. Nyasi za Azam Complex zitatikisa na kusema kwa mwaka huu. Msimu huu ni Azam Complex Chamanzi ndio kabumbu yote itachezwa kwa asilimia kubwa hapo katika viwanja hivi nchini Tanzania. Hivyo ni vita vya Watanzania, moja kutokea bara, nyingine kutokea pwani. Ni Singida na JKU. Vikosi vimeingia uwanjani kwa ajili ya kusubiri mechi kuanza kwa mzunguko wa pili kati ya Singida na JKU.